Tumeshinda kwenye uchaguzi, lakini yale makovu madogo madogo tukayatibu. Mahala ambapo tunaona wananchi hawakutuelewa vizuri, twende tukaseme nao watuelewe vizuri. Mahala ambapo tulishinda lakini ushindi wetu ulikuwa mwembamba, twende tukaweke jitihada kukijenga chama zaidi katika maeneo haya. Tusibweteke. Ushindi tulioupata tusibweteke. Huko mbele kuna kazi kubwa zaidi. Lakini katika kutokubweteka huko, msimuone kamisaa hapa yupo mkuu wa mkoa mkasema wale wakitubabaisha bwana, tunaye mkuu wa mkoa. Tufanye kazi yetu ya chama na mkuu wa mkoa tumwache afanye kazi yake ya ukamisaa na ya serikali. Isiwe sasa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya ndio anatakiwa atufanyie kazi yetu sisi ya chama. Na kwa kweli kazi ya siasa ni kazi ya chama. Mwongozo wa sera za CCM mwaka 1981 unasema serikali kwa nature yake ni chombo cha mabavu, ni chombo cha sheria, mabavu, utaratibu. Chama kwa nature yake ndio chombo cha kutengeneza siasa na kulainisha haya mabavu ya serikali. Kwa hiyo wewe ukitegemea serikali kufanyia kazi yake, yenyewe serikali ni kanuni, sheria, taratibu. Ukienda mahakamani umeiba, umefanya nini ndani. Ukienda serikalini sheria inasemaje? Kazi ya chama ni kulainisha mioyo ya watu. Jamani, hebu tuzungumze kidogo. Kuna shida gani hapa? Unajua hii, okay, wewe watatu, basi tulichukua, hebu tutazungumza na serikali tuone busara itakuwaje katika jambo hili. Hiyo ndio kazi ya chama. Chama kikisikia wafanya biashara wanataharuki, lazima kiwe cha kwanza kwenda eneo la tukio kusikiliza wafanya biashara, kusikiliza watu. Hapa nasema tulieni. Hivyo chama kinavyojenga kuheshimika. Lakini chama ambacho watu hawakukiona kwenye matatizo yao, chenyewe kinapiga tu simu, bana, hebu tuma watu pale, kuna shida. Nani atakayejua chama hiki kinaguswa na shida zetu? Kwa chama ni kiungo baina ya wananchi na serikali. Lakini tunao viongozi wanatokana na vyombo vya dola, madiwani, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji. Hawa wana kanuni yao inaitwa kanuni ya vyombo vya dola. Masharti ya uongozi waliopewa na kanuni hii: kiongozi wa kuchaguliwa mwenye madaraka ya utawala, mwenyekiti wa kitongoji, diwani, mbunge. Kanuni na taratibu zilizowekwa zinasema ahakikishe anafanya kazi zote kwa kuondoa malumbano ya kisiasa, vurugu, majungu, uzembe, wizi, rushwa, ubadhilifu wa mali ya umma. Na haya mambo ni kikwazo kikubwa kwa swala zima la utawala bora. La pili, awe anatembelea eneo lake la uchaguzi mara kwa mara kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Nafanya wenye viti wa vitongoji, tulikuwa tunaulizana baada ya uchaguzi tunatakiwa kufanya kazi gani. Ukienda ukurasa wa 4b, kuwatembelea mara kwa mara wananchi wa eneo lake na kusikiliza kero zao ili aweze kushiriki kikamilifu katika kuzitatua. Hii ndio kazi tunatakiwa kufanya, kuwafikishia wananchi wa eneo lake maagizo ya serikali yaliyotolewa mara kwa mara na kuyafafanua vizuri maagizo hayo katika mikutano ya hadhara au katika vikao vya kiserikali. Na akishindwa kuyafanya haya, kanuni inasema kamati ya siasa ya halmashauri kuu ngazi ya uongozi inayohusika itafuatilia utendaji wenu kama mnafanya haya.